The way.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونور قلوبنا وذهاب همومنا وأحزاننا وذهاب همومنا وأحزاننا صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا وآله وصحبه الكرام. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أما بعد، هذا خلق الله، هذا خلق الله، فأروني ماذا خلق الذين من دونه، فتبارك الله أحسن الخالقين. لا إله إلا الله. Ndugu zangu Waislamu, wallahi ikiwa pepo ni nzuri kuliko hapa, alati qala anha an-nabii sallallahu alayhi wasallam, fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, ni pepo ambayo macho hayajawahi kuona, macho hayajawahi kuona kwa mfano wake, wala masikio hayajawahi kusikia, wala haijawahi kupitia kwa fikra katika moyo wa binadamu. Basi tufanyie bidii sisi Waislamu tupate kufika katika pepo ambayo ardhuha samawati wal ard uiddat lilmuttaqin, imeweka tayari, imeandaliwa kwa ajili ya wale wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi na furaha kubwa kuwa hapa katika nchi ya Uganda, katika source of Nile, sehemu ambayo inaanzia au unaanzia mto wa Nile, mto huu ambao ndio mto mkubwa katika nchi ya Afrika. Ni maji ambayo ana jalla fi ula.
The way.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa nura qulubina wa dhahaba humumina wa ahzanina wa dhahaba humumina wa ahzanina sallallahu alayhi wa sallam tasliman kathiran mazida wa alihi wa sahbihi alkiram. Amma ba'd, uhayyikum bitahiyati alislam alkhalida, fassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amma ba'd, hadha khalqullah, hadha khalqullah, faaruni madha khalaqa alladhina min duni, fatabaraka Allahu ahsanu khaliqin, la ilaha illa Allah. Ndugu zangu Waislamu, wallahi ikiwa pepo ni nzuri kuliko hapa, alati qala anha an-nabii sallallahu alayhi wasallam, fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, ni pepo ambayo macho hayajawahi kuona, macho.
Water comes, passes the other side.
Okay.
Does not mix the springs right there.
Okay.
Yeah, so the spring water makes 30% of the river water. Then 70% of the water comes from Lake Victoria. Yeah, so the water here,
So there is like a barrier between two waters. You mean that?
yeah.
This is mentioned in Quran. Barzakh. Subhanallah ta'ala, subhanallah.
So that water takes 90 days to reach to the Mediterranean Sea. Yeah, from here to Mediterranean Sea, 90 days or 3 months. So there's also a concrete there. That's the 0 mile, the point where they started calculating the length of the river.
Yeah.
So they are 4,000 miles from there to Egypt.
Oh.
Yeah. And this is the Ripon Falls Island. The other one is Napoleon Gulf Island. Yeah.
So
Napoleon, why Napoleon? Napoleon, no, Napoleon also was in the history of John Speke, who discovered the source.
You are the Ugandans. This is before Napoleon.
Yeah, it was. But you see, this foreigner who discovered the source, who named it the first white man. There's also a monument there I will show you. So that man, Napoleon, was in the history of
that's it. Thank you very much. Fa subhanallah ta'ala, hapa ni mkusanyiko baina ya Victoria na hapa ndio sehemu ambayo inatoka chemchemu ya Nile, Nile nzima inaanzia hapa. Fa ya subhanallah ta'ala, wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuneemesha na anatushangaza kwa neema zake subhanallah. Na subhanallah ta'ala, subhanallah, kama alivyotueleza ndugu yetu kwamba masha Allahu ta'ala sehemu hii ni sehemu ambayo imepewa majina na wazungu ambao waliokuwa wametembelea sehemu hii kama hapa subhanallah ta'ala, oneni nyinyi wenyewe khalqullah, viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Sasa wewe Muislamu, tunarudi tena katika mada yetu. Hadi leo umeufanya nini Uislamu? Umetanguliza nini kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Katika enzi za Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mwanamke ambaye anasafisha msikiti, kazi duni, yani ukiona kazi yake unaidharau. Siku baada ya siku yule mwanamke alifariki, anaamka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asubuhi, hamuoni yule mwanamke, akauliza yuko wapi fulani? Nani anamuulizia nani? Ndio masala, nani anamuulizia nani? Mtume ashraf khalqillah subhanahu wa ta'ala ila Allah anamuulizia aliyekuwa na wadhifa, aliyekuwa na kazi duni kuliko zote zinazodharauliwa na watu. Lakini Mtume alikuwa anajua kwamba huyu mama anatanguliza kitu kwa ajili ya Uislamu, anasafisha msikiti. Kazi sio kudharauliwa. Bila yeye labda msikiti ungebaki mchafu, sura ya Uislamu ingeonekana mbaya. Lakini Mtume asema aina fulani, yuko wapi fulani? Anajibiwa amekufa jana usiku ya Rasulullah. Tukaona tabu kukuamsha, tukaona tabu, labda upo katika kiamu, labda umelala, labda umepumzika. Tukasema kazi hii tutaimaliza si wenyewe. Mtume anaambia ingelikuwa Aba Bakri au Umari au Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala ndio aliyekufa, mngeniamsha. Lakini kwa sababu huyu duni hamkuniamsha. Dulluni afala adhantumuni, anasema sallallahu alaihi wasallam, kwa nini hamkunionesha? Kwa nini hamkuniamsha? Kwa sababu ya huyu mwanamke. Anasema dulluni ala qabriha, nionesheni kaburi lake. Wakampeleka Mtume hadi huko sallallahu alaihi wasallam, fasalla alaiha, akamsalia huyo mama. Kisha baada hapo akasema sallallahu alaihi wasallam, inna hadhihi alqubur mali'atun dhulmatun ala ahliha wa anna Allaha munawiruha lahum bisalati alayhim, makaburi haya yamejaa giza, limewainamia watu wake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayanawiri makaburi haya kwa sala zangu au kwa dua zangu juu yao. Kwa hiyo angalia Muislam, huyu mwanamke hakudharauliwa na Mtume. Aliona kazi ngapi au kazi gani katika Uislamu mimi nitaweza kuifanya kwa sababu ya Uislamu. Ametafuta hakupata ila awe mfagiaji wa msikiti. Akasema mimi nitakuwa nafagia msikiti. Hakusema nitachelewa au tatia uvivu, hapana. Kaenda kufanya kazi aliyoiweza. Wewe Muislamu hadi leo, je, unafikiri Uislamu ni kusali, amka uende msikitini urudi? Uislamu ni sala tu? Uislamu sio sala tu. Uislamu ni kuamka mwenyewe kuona Uislamu unanihitajia wapi, unanihitajia aje, ili niufanyie kazi, uache athara hapa duniani zitakazofaa baada ya kufa kwako na kesho akhira. Wassalamu alaikum. Tuanze. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amesimama na sahaba zake sallallahu alaihi wasallam, akawa anawauliza sallallahu alaihi wasallam wakiwa mbele yake wote, anauliza man asbaha al-yawma saima? Abu Bakr anasema ana ya Rasulullah. Umesikia Miran? Anamuuliza man asbaha al-yawma saima, nani ameamka leo akiwa amefunga saum? Abu Bakr akasema ana ya Rasulullah. Na tusifikiri kwamba Abu Bakr radhiallahu ta'ala anhu alikuwa anayasema haya maneno kwa sababu labda anataka sifa kwa watu. Hapana, ni Mtume tu anataka kuwafundisha masahaba. Anasema man asbaha al-yawma saima, akasema Bakri ana ya Rasulullah. Akauliza swali la pili, man zara al-yawma marida, nani kamtembelea mgonjwa leo? Abu Bakr akasema ana ya Rasulullah. Akasema man atba'a janaza, akasema Abu Bakr ana ya Rasulullah. Masikia, ana ya Rasulullah. Akauliza tena sallallahu alayhi wasallam, man tasaddaqa al-yawma ala miskin, nani kampa maskini sadaqa leo? Abu Bakr akasema ana ya Rasulullah. Akafanya mambo yote aliyouliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anataka kutufahamisha na akiwafahamisha masahaba zake, mko wapi nyie na wanaofanya amali? Mko wapo nyie na wale wanaotenda amali zinazouendeleza Uislamu mbele? Mko wapi nyie mliolala mmekaa sala msikitini kusali sali mkafikiri dini kusali tu? Mko wapi nyie? Abu Bakri amefanya mambo manne, nyie hamjafanya chochote. Mtume akasema hayatokusanyika manne haya kwa mtu katika siku hiyo isipokuwa Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi. Utembelee mgonjwa, uende ufate janaza, umpe maskini sadaka, uamke siku hiyo umefunga saumu lillahi fillahi. Almuradi ufanye chochote kile ambacho kitakuonesha kwamba mwenyewe unajiamsha kwenda kufanya chochote kwa ajili ya Uislamu. Usifanye kitu chochote, usipitishe siku moja ila umehakikisha kwamba wewe umeutumikia Uislamu. Acha athar zitakazobaki, watasema fulani sio kwa sababu yao lillahi, lakini watu watasema fulani alijenga msikiti, fulani alifanya hivi, fulani alienda kupeleka dawa mpaka nchi za mbali, fulani alifanya kadha na kadha na kadha. Usilale, amka Muislamu, chukua hatua ya kuanza kuutumikia dini yako, kwa sababu dini yetu ndugu zangu Waislamu ina haja ya kila mmoja kati yetu. Sallu ala Muhammad. Unajua kama umma una kheri na kuna watu ambao wanaitumikia dini hii kwa roho zao na nia zao safi kabisa, na lakini kuna watu wengi sana tumelala, na ndiyo furaha ya wasio kwa Waislamu kuona Waislamu wamelala au wamelazwa na fitna za dunia na starehe zake. Ukimsimamisha nani Muislamu yoyote yule pita pita wewe pita tu, ukimsimamisha Muislamu yoyote yule katika mtaa au nyumbani, ukamuuliza Hadi leo kuna kitu fulani umekifanya katika maisha yako ambacho kinaonyesha kama umeutumikia Uislamu? Hebu tuone, labda tujaribu. Njoo Amirehani. Njoo, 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 njoo. Njoo. Tuko tuna mada hapa inayozungumzia kwamba Muislamu hatakiwi akalala kwa mwenye kulala, yani hajafanya chochote katika maisha yake kinachoufanyia Uislamu, yani chochote kinachosaidia Uislamu uendelee mbele, au kalima tauhid la ilaha illa Allah liwe neno la juu.
Naam. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sasa sijui labda nimesema nimekuchagua wewe, labda nikuulize kuhusu je, unahisi kwamba katika maisha yako umeutumikia Uislamu kwa namna au nyingine?
Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu wanaume na wanawake na mashehe wetu mtapokuwepo katika dunia hii, kutumikia dini ya Kiislamu ni jambo zuri kabisa kabisa katika uhai wetu huu wa duniani na uhai wetu huko akhera, na Mungu atujalie tuwe katika wale waliofuzu siku ya akhera.
Amin ya Rabbil.
Mpaka sasa hivi alhamdulillah rabbil alamin tumetumikia misikiti na tuliojenga misikiti inafika 12 katika bara la Afrika,
Takbir, Allahu akbar.
na madaris tuliotumikia mpaka sasa hivi tuliojenga ni mitatu, na mbali tulioinyanyua tulioikuta imetupika au watu hawakuweza kutimiza karabati.
Kuikarabati. Naam.
Na hii juhudi lillahi taala tunaitoa fi sabili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanaotoa ni ndugu zetu wa Amani wanaotutuma kuja kufanya kazi hizi. Mbali kazi tunazifanya wenyewe na tunajitolea wenyewe. Na mimi sitaki mshahara wa mtu yote wala sitaki sifa ya mtu yote, nataka Mwenyezi Mungu.
Naam. Na mimi sijakuuliza swali hili kwa sababu labda usifu amali zako, hapana, mimi najua, lakini wewe ni mzazi wetu, baba yetu.
Naam, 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 barakallahu.
Tumetaka tuwaamshe angalau vijana kuona wewe mtu kama wewe katika umri kama wewe una himma, umeacha leo familia yako muda mwezi mzima haupo, kila siku ukizungumza nao wanatamani wewe, unatamani uwe nao, wao wanatamani wawe na baba yao, lakini haikukataza kuutumikia Uislamu jambo lolote lile, vizingiti au chochote kinachokataza hakikuwa ni kizingiti mbele yako kutokuja kufanya kazi ya Allah Jalla.
Naam, naam,
Hili ni jambo ambalo nataka waamke kila kijana aone abui kama mwenye umri kama huu yupo katika nchi ya Uganda, ameacha familia yake maskani, anakuja kwa sababu ya la ilaha illa Allah.
jazakallahu khair, asante. Wallahi tumefika Uganda hapa kwa amri za mashekhe wetu, na tumeondoka kama tumepooni, tuondoke mbio mbio tuje Uganda kwa sababu ya watu wanaingia katika dini ya Kiislamu, dini ya haki mbele.
Naam. Kwa hiyo Uganda ilipokuambia tu reheni tunakuhitajia, ukawa hauna namna ila kufanya haraka kuja huku.
Nimechukua tikiti yangu nikaondoka nikaja zangu Uganda, wala simjui mtu yote katika Uganda.
Allahu akbar, Allahu akbar. Tumeona ndugu zangu Waislamu namna gani, yani hata waliokuwa wametangulia katika umri haijawakataza umri wao au ukubwa wao kufanyia kazi Uislamu au kuutumikia Uislamu. Sijui labda katika mustakbali wa karibu Amrehani mna mashruu gani ambazo labda angalau tupe lau fikra basita an masharia zile ambazo labda mtazifanya hivi karibuni kuamsha vile vile Waislamu, kama mko tayari kuwa na Sheikh Reheni au kuwa na sisi katika Istiqama, tutakuwa na furaha kubwa kwamba nyie mtakuwa mnausaidia Uislamu, sio kutusaidia sisi. Kila mtu anajisaidia kwa ajili ya akhira yake.
Mimi hivyo hivyo nawashukuru mashekhe wetu wa Istiqama, na juu yake ni mwenyewe Sheikh Ahmed Khalili Mufti Sultan Oman, na Sheikh Zahir Al-Adawi na Sheikh Muhammad Al-Alawi na Sheikh Muhammad Al-Busaidi na wote waliokuwepo wanaoshughulikia Istiqama.
La
Istiqama ni jina kubwa sana ukilitizama.
na
Na insha Allah taala mimi kesho tunaondoka Uganda tunarejea Omani, na kesho kutwa tuna muhadhara kuonana na ndugu zetu wakubwa wetu mashekhe, na insha Allah baada ya wiki mbili nitaondoka Omani tena kuelekea Sumbawanga kwa miezi mitatu Tanzania.
Sumbawanga. Jazakallah khair. Huyu alikuwa ni Amir Reheni ambaye naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amtakabalie amali zake ziwe katika mizani yake azikute siku ya Kiyama. Umefahamu ndugu zangu Waislamu, nachotaka kuwaelewesha ni kwamba Muislamu amka, usilale. Amali ndogo unayoidharau wewe utaikuta siku ya Kiyama. Mtume anasema katika hadithi, kullu sulama ibn adam lahu sadaqa, kila kiungo katika mwili wa binadamu ni sadaqa. Tabassumuka, kutabasam, kumkunjulia mtu uso ni sadaqa. Wa raf'uka sawt au irshaduka rajul adhal, Kumuonesha tu mtu njia, wapi mtaa ni kule. Sadaka, kila kiungo katika mwili wako ni sadaka. Kwa hiyo kwa mukhtasar, ninachotaka kuwafikishieni ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatutaka tuamke, tusilalelale. Ikiwa yule Aba Mahjan sahaba wa Mtume, lakini alikuwa amesilimu akiwa ni mlevi, ulevi wake, uasi wake haukumkataza kabisa kupigana jihadi na kwenda kupeleka maisha yake hatarini kwa ajili ya kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena katika maaraka al-Qadisiyya, Aba Mahjan amegunduliwa na Saad ibn Abi Waqqas kwamba amelewa, lakini Saad ibn Abi Waqqas akamfanya nini? Akamchukua na akamfunga kamba kwa sababu ya ulevi wake, na jeshi likaingia katika vita. Jeshi likaingia vitani kwa sababu ya jihadi. Akiwa mke wa Saad ibn Abi Waqqas yuko pale, anamwambia nifungulie, niachilie au nifungulie hizi kamba nipate kwenda kupigana na Uislamu. Muasi mlevi alikuwa na uchungu wa la ilaha illa Allah, kwa nini isiwe juu? Anasema niachie, nifungulie, ewe mke wa Saad ibn Waqqas. Utapigana nini? Anasema nitapigana na farasi wa Saad ibn Abi Waqqas. Kafunguliwa, kaenda kapigana vita. Saad ibn Abi Waqqas mgonjwa, anaona katika uwanja wa vurugu mechi za vita, anasema yule farasi kama ukimbizi anavyokimbia ni kama farasi wangu, na inavyoonyesha ana yule mpiganaji wa vita ni kama vile Aba Mahjan. Asema ad-darbu darbu Aba Mahjan.